Sijui jambo mama.
Jambo.
Sijui unaitwa nani?
Mie njo mama Lalia Byaombe.
Mama Ralia Byaombe. Sasa sisi tunakuona kuwa unafanya mishemishe ya kugeuza, sijui hii ni mafuta ya nini kwanza?
Hii ni mafuta ya mise, mafuta ya mise, wanasaga mise, mnatoka mafuta, ile mafuta tunaipiga kumoto, ikishaiva basavoneri wanakuja wananunua, njo wanatengeneza sabuni.
Sijui kama inachukua kiwango gani mpaka igeuke mafuta. Sijui mnafanya aje kwanza?
Ina maana wakishasaga ile mafuta tunachanganya na maji kidogo, yanatokota, njo tunatoa ile mafuta, sasa inageuka meupe. Ina maana ukaipiga hivi tena wanaipiga inakawia kumoto, ikishaiva inatoa ile harufu ya sabuni juu inakuwa na harufu ya sabuni ukiipiga bila kuiva vizuri. Ile harufu inatoka ya sabuni na hivi inageuka sasa vile oki, njo unaweza pigisha wali, mboga, kila chakula yoyote.
Asante sana. Sasa hii kazi inakuletea mafaa gani katika familia yako? Sijui kama inakuongezea nini katika familia yako.
Hii kazi inaniongezea vya mingi juu sina ingine kazi. Hii kazi inasomesha watoto, inanikulisha, inanilipia nyumba, inanivalisha.
Magumu sana sana kwa kuona tulileta hii kazi hapa kwa juu isaidie population, lakini wanatunyanyasa. Ni watu wa Burundi wanaanza ingiza mafuta huku, sisi tena tupate fasi ya kuuzishia, wanakuja kutushishia bei, si tunahangaika. Hiyo njo malalamiko yetu ya hapa Baraka. Tutafanya aje? Tufunge kazi ama aje?
Asante sana. Sasa unataka serikali yetu ya Kongo kufanyizie nini zaidi?
Naweza taka serikali yetu ya Kongo tusaidie sana kuhusu hao yuko wanaleta mafuta Burundi, waiachie pale. Sie tuko hapa tunakuja kwa juu ya kusaidia watu wa Baraka. Sasa hao wakikuja sasa sisi tutafunga milango tena, tutaingia tena mwele magumu ya kwenda kununua sabuni fasi ingine, na tulikuwa tutapata uhuru wa kuuza masabuni hapa hapa Baraka.
Kufatana na hapa kwetu Kongo, tuko na maezine. Ile maezine ni maendeleo ya Kongomani, kulea watoto wa Kongo. Tungeomba serikali itukamatie mpango juu ya Burundi. Burundi kama wanakuja hapa Kongo na kuja ujisha, wanaenda lea watoto wa Burundi. Na si hapa Kongo kama tunaleta maendeleo ya maezine ni kulea watoto wa Kongo. Hapo waangalie kama tulee sasa watoto wa Burundi ndio wakuwe na mafaa, hao watoto wa Kongo ndio walelewe na maezine zenye ziko Kongo. Juu Warundi wanaturudishia nyuma sana maendeleo ya maezine yetu ya hapa Baraka.
Asante sana mama. Sijui kama unaweza kushauri wengine wanawake ambao hawana kazi wanazera zera mtaani, sijui unaweza kushauri aje?
Wanawake wenzangu wenye wana kazi huko na zera zera ovyo ovyo, naweza waambia na wao karibu sana tufanye hii kazi, kwa sababu kazi kwake ya mtu mmoja, kazi ni ya watu wote. Tusende tunatembea ovyo ovyo, wakuje tukae pamoja tufanye kazi.
Unapata tatizo gani katika hii kazi?
Hii kazi tatizo inaweza kuwa saa vile kukosa wateja wa kuleta mise kule, wale wenye wanaenda na rangua. Juu mimi hapa natumika ni kwezine. Kwezine wa mise wanaleta, alafu wakishaleta ndio tunawafanyizia saa vile gharama walipia ile matransport watalombewa kugari.
Sawa.
Hizo ingine kufatana na wateja sasa wa kununua hii mafuta saa vile wa savoneri. Juu tatizo ingine tunaona ni juu ya Burundi. Burundi wakiingiza mafuta hapa kwetu Kongo, sisi wa Kongo tunakosa wenye batatuzia hii mafuta yetu sasa ya hapa Kongo.
Burundi nao inataka mafuta ya hii mise.
Ndio Barundi kule wanaleta mafuta ya misi hapa Kongo, inaonekana sasa ya Kongo haitauziwa juu franga ya Burundi iko chini paraporo ya franga ya Kongo. Sasa wao wanakuja wanapigania sasa waujishe mvalere ya kule kwao. Sasa sisi hapa kwetu ili ile franga tutaujisha hapa kwetu na njoo ile hapa kwetu. Ikibidi sasa tufatane na wale Barundi kule huku kwetu Kongo huku Kongo tunaomba. Sasa wale na sisi vile kwezini inakuwa sasa vile kazi inacheza kidogo.
Sasa maana yake hii kazi wewe peke unajitia hapa ama hiyo zile yenyewe ndio na kuajiri hapa?
Ezine ndio inaniajiri.
Asante sana. Eske hii mise inatoka wapi?
Mimi natoka fasi mbalimbali mzone ya Fizi, inatoka Simbi, inatoka Sebeli, inatoka Katanga, inatoka Kananda, inatoka Nemba, inatoka Lweba. Yaani zone ya Fizi mzima iko na mise, na ile mise ya mzone ya Fizi ndio inakuja hapa wanaisaga, ndio inaleta mafuta ya kutengeneza sabuni.